Sasa tunaelekea huko maeneo ya Bomet ambapo katika kijiji cha Masare katika kaunti ya Bomet, mfugaji wa kuku mwenye umri wa miaka 25 Sheila Cheptoo amejishindia shilingi milioni 1 katika tuzo za Safaricom Shangwe at 25 baada ya kununua vifurushi vya data ya 1.2 GB kwa shilingi 55 na muda wa mazungumzo wa shilingi 23 kupitia M-Pesa. Sheila ambaye anafuga kuku 132 na amekuwa akihangaika kusaidia familia yake kupitia ufugaji na kilimo cha mahindi kwa mikopo midogo. Sasa anapanga kupanua shamba lake kuwa biashara ya kuku ya kibiashara kamili. Aidha, amepata zaidi ya shilingi 250,000 kwa mradi wa jamii ambazo amezielekeza kuwasaidia watoto wanyonge wa shule ya msingi ya Kapsimotwa kwa mahitaji muhimu na chakula.
Mimi ndo mshindi wa milioni 1 kutoka at Shangwe Promotion, na nilipokea ujumbe nikafurahi. Kando na milioni 1 kuna 250,000 nimepewa ya project, na niliweza kutengenezea shule inaitwa Kapsimoto Primary viti za wanafunzi. Before nipate hii pesa, mimi huwa nalima shamba na nafuga kuku. Ndiposa nikawin hii milioni 1, nilikuwa nimenunua bundles ya 55 bob na nikanunua minutes ya 23 bob na nikakuwa milionea. Hii milioni 1 nitatumia kuongeza kuku wengine. Niko na watoto huwa nawasaidia nyumbani na pia nitasaidia nyumbani. Nataka kushukuru sana Safaricom ikisherehekea miaka 25, pia mimi nasherehekea miaka 25. Happy birthday Safaricom.
We got a winner from Bomet, Sheila. So Sheila is 25 years old and she won the 1 million customer. So remember that each region is going to get 5 customers who will then be winning a million. It's a small farmer, small scale farmer, has moved in several businesses, started off selling clothes, now doing poultry farming. They are winning. It's a small basic things that they do within our network. You either send money or pay for a product within Safaricom, or buy a Tunukiwa product or a bundle. All those things give you an entry, and those entries are then able to give you a chance to win a million.